Naitwa Jessica Magoke Chuni. Mimi nimekuja hapa leo kuongea na nyinyi kwa sababu moja kubwa. Nimekuja kwenye tamasha la Dodoma Festival, lakini sikuja tu mimi kama mimi. Mnavyojua sisi watu tunaokaa kule nje tuna chama cha wana diaspora, na diaspora ziko katika kila kitongoji, naweza nikasema hivyo. Sweden, UK ndio nchi ambazo ninakaa mimi. Mimi ni raia wa Sweden, ingawaje mimi ni Mtanzania kabisa, yani piga ua. Kwa sababu watu wengi hawajui labda kwa nini tunabadilisha uraia. Mimi kusema ule ukweli, nibadilisha uraia kwa sababu ya watoto wangu. Wakati wanamaliza shule, ilikuwa kuna masomo mengine hawaruhusiwi kuchukua, kama mambo ya upilot au vitu fulani fulani walikuwa hawaruhusiwi enzi hizo. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe, lakini mimi ni Mtanzania na nimekuja hapa kusapoti Dodoma Festival. Nimeondoka hapa takriban sasa hivi ni miaka 30. Lakini nimekaa Sweden, watoto wakakua wakasoma, watoto waliobaki wadogo nikahamia nao Uingereza. Kwa Sweden nina watoto watatu ambao wanajitegemea na nina wajukuu 6. Uingereza nina watoto 4. Kilichonisukuma mimi kuja hapa, jamani, kwanza niseme kwamba kule Ulaya sasa hivi watu tunatembea vifua mbele, tunafahamika. Ukishasema tu mimi ni Mtanzania, wanakuelewa. Ah, kwa yule rais, Rais Magufuli, unaona hicho kitu? Sasa kama tumeisha kuwa tunaweka kifua mbele hivyo, kwa nini tena tusimpe nafasi rais wetu aendelee tena katika hiyo miaka 5? Watu wengi kule wanapenda kusoma na kufanya utafiti wa aina fulani. Kwa hiyo hata kama ni picha za kwenye mitandao, unaona Tanzania inabadilika. Halafu kama hujaangalia sana, kuna watu wanatoa kama vile marais waliosoma Afrika, vitu kama hivyo, unakuta wametolewa marais 10. Magufuli anashika namba 1 wa Afrika waliosoma na wanaofanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia.